Nakemea tu hiyo roho.
Pepo.
Nakemea pepo mchafu ashindwe.
Kuna enough support ambao wanapewa wasanii wa kike ambao wako katika tasnia ya muziki wa bango?
Nikisimama mimi kama mimi naweza sema hakuna kwa sababu sijapata. Wanawake ni kama tumewacha nyuma. Lakini nashukuru kwa sababu sasa hii wadada sisi wenyewe wanamuziki wa kike tumeshikana na tunasongeshana wenyewe. Yeah. Nimesema washindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo pepo mchafu atoke na wajue kwamba sisi wanawake pia tunaweza na tunaweza kuwashinda, lakini hakuna lolote inaendelea.
So it is all out of entertainment.
Yeah.
Shasema pale kwamba ni ndugu katika Yesu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, sisi ni ndugu, tumebebana vizuri.
Leo hii hapa nimehang out na Sasha ambaye ni miongoni mwa wale the beautiful ladies, the strong ladies katika tasnia hii ya mziki wa bango. How does it feel to be a lady katika mziki huu wa bango?
Nasikia vizuri. Mwanzo wa inakupatia ule muonekano kwa wanawake ama kupatia motisha wanawake wengine kwamba tunaweza fanya, kwa sababu wanawake wao wako nyuma siku zote, lakini kama mimi nikiona mwingine ako mbele ama mimi pia nafanya vizuri, huwa nasikia furaha. Yeah.
Ulipojitosa katika tasnia hii ya mziki wa bango, kuna watu labda walisema kwamba wewe ni msichana umeingia vipi katika mziki wa bango?
Yeah, wako. Hata hivyo kuna wale wenye walisema huwezi ukafanya kwa sababu ni mwanamke, ama kuna wengine wenye walifanya na wakashindwa, so pia wewe utashindwa, lakini sasa mimi si kurudi nyuma. Yeah.
Unaombeaje kwa kamera pale?
Kama wewe ni mwanamke na unanitazama, kila kitu ambacho mwanaume anafanya pia mwanamke unaweza ukafanya tena zaidi.
Wanasema kwamba kwa mwanamke ambaye amejitosa katika kazi yote ama tasnia yote, ili yeye aweze kusonga mbele, lazima kuna kitu apeane. Do you believe in that?
Hapana. Wewe mwenyewe ukikuwa strong, hakuna vile mtu atakubeba vile anataka. Hiyo huwa iko na inafanyika mara nyingi, lakini wewe kama mwanamke unafaa kukuwa strong. Yeah.
Kwa wale wanawake ambao labda wanatumia maybe miili yao kuweza kusonga mbele, unawaambiaje wewe kama msichana na pia kama mwanamke?
Mimi naambia waache, manake mwisho wa siku hata yule mwenye atakusaidia kupitia hiyo atakuja tu ataacha, kwa sababu atapata mwingine mwenye atakuwa anataka kusaidika kupitia hiyo njia. So mimi naambia wakuwe strong, ukianzisha kitu uanzishe kitu kwamba nitaweza ama nitafanya mwenyewe. Na ukipatana na hizo changamoto utafute tu ushauri kwa watu wengine ambao wameanza mbele kwamba wamepita vipi ama imekuwaje ndio wamefika kwenye wamefika. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki, sijui niseme kwamba fikra zao ziko vipi ama ziko namna gani. Utapata kwamba msanii wa kike akifanya collab na msanii wa kiume, ukifika pale katika mtandao comments zinakuwa nyingi, negative comments, wanasema alipeana kitu ndio hii ikafanyika. Wewe ujumbe wako kwa wale mashabiki ambao wako na kauli kama zile, kauli potofu, kauli mbaya ambazo pia zina degrade sana wanawake, unawaambiaje leo hii? Nataka tufunge tumalize kabisa hiki.
Mimi nakemea tu hiyo roho.
Pepo.
Nakemea pepo mchafu ashindwe. Hiyo iko kama mimi nishafanya kolabo hii ya Kala kufunga harusini gharama, na hadi nikipita huko mtaani unaitwa Mkaza Kilifi, Mkaza Kilifi wakati ni bro. So, yani, yeah, ni
Ni brother Brother mnahusiana ama brother katika Yesu?
brother katika Yesu.
Oh, amen.
Sasa huwa hizo vitu ziko, lakini sasa ukisikia vitu kama hizo, yani unachukulia tu kwa sababu mziki uko na changamoto, na kama kuna changamoto hiyo ni kati ya mmoja wapo. So ukipata mambo kama hayo, we mwenyewe utakuwa unajua lengo lako ni nini na ni nini kimekuleta katika mziki. So unafaa kukuwa strong kama mwanamke, na kama kuna mtu anapeana vitu ndio asaidike, mimi ningemshauri tu awache. Yeah.
Unahisi kwamba kuna enough support ambao wanapewa wasanii wa kike ambao wako katika tasnia ya muziki wa bango?
Nikisimama mimi kama mimi naweza sema hakuna kwa sababu sijapata, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamenishikilia vizuri na naona nitazidi kuendelea. Yeah.
Zipo show nyingi za bango ambazo zimeandaliwa na kila mwezi ama kila mwaka zinaandaliwa, tena show kubwa kubwa, lakini nadra sana kuona kwamba kuna msanii wa kike ambaye amekuwa featured pale katika ile show.
Yeah, iko pengine wanaona hatuwezi ama pengine wanaona wao wako mbele kuliko wengine, lakini mimi ningewaambia kwamba pia wanawake tunaweza na tuko na wao bumper to bumper. Yeah.
Ushajaribu labda kuaddress hiyo situation kama hiyo?
Hapana. Yeah. Like,
Nafikiri kwamba hivi sasa ni muda iweze kuaddressiwa hiyo.
Yeah. Mwanake wanawake ni kama tumewacha nyuma. Lakini nashukuru kwa sababu sasa hii wadada sisi wenyewe wanamuziki wa kike tumeshikana na tunasongeshana wenyewe. Yeah.
Ujumbe wako kwa wale wasanii ambao bado wanasema kwamba wanawake hawawezi, yani hawaweki katika zile shows. Kutazama kamera unawaambiaje wasanii?
Nimesema washindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo pepo mchafu atoke na wajue kwamba sisi wanawake pia tunaweza na tunaweza kuwashinda. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Nyimbo mpya ambayo umefanya na Kilifi unahisije?
Iko vizuri na ni nyimbo yenye imepokelewa vizuri. Mimi mwenyewe sikuwaitarajia, na kitu ambayo nimejifunza wakati wa Mungu ni muhimu ama ni mzuri, kwa sababu unaweza ng'ang'ana. Mimi nimeimba since 2022 hivyo na nimeng'ang'ana. Kuna watu wenye walikuwa wanapokea kazi zangu lakini si ile sana, lakini after kufanya Nivumirira watu wengi wamenitambua, na ni nyimbo ambayo ikiwekwa mahali kila mtu anajua. Yeah.
Unahisi kwamba nyimbo ambayo ulifanya na Kilifi ni nyimbo ambayo itakufanya utazidi kutrend zaidi? Maana naona pale katika mitandao ya kijamii ukiingia katika TikTok, Facebook, kila mahali unapata hiyo nyimbo ina trend kweli kweli.
Yeah, naamini na ni kama tu imenitoa. Mimi nashukuru kwa sababu hiyo nyimbo, manake sasa hata kuenda kwa show kama hii ni kwa sababu ya nyimbo ya Nivumirira. So mimi nahisi itaniinua.